Nikisema nitoe story ya kusema nimefikaje, amini tutakesha hapa. Mpira bwana, mpira ni mchezo ambao unahitaji uvumilivu sana. Uvumilivu sana, lakini kiukweli nawashukuru na kuna watu natakiwa niwashukuru mpaka hapa nilipofika, mpaka kufika Yanga huko nilikotoka, mpaka Yanga nilipopokelewa. Kuna watu wamekuja wamenipokea vizuri, wamenionyesha hii ni njia, hii ni njia mpaka hapa nilipofika. Kiukweli kuna watu wako nyuma yangu nahitaji kuwashukuru. Kama nikisema niwataje, mimi nitachukua muda kwa sababu ni watu wengi sana. Yaani kuna hadi mtu ambaye alinisaidia nauli ya kuendea mazoezi natakiwa nimshukuru. Kwa hiyo kuna watu wengi wengi sana natakiwa niwashukuru. Kwa hiyo nikisema niwataje tutachukua muda mrefu sana, lakini kiukweli kuna watu wana mioyo ya kumsaidia mtu japokuwa hawana kitu. Yaani nimejifunza kuna mtu ana moyo wa kumsaidia mtu kitu lakini hana uwezo, labda unahitaji fedha, hana huo uwezo, lakini ana uwezo wa kukupa wewe moyo wa kukusaidia kufika sehemu nyingine. Kwa hiyo nimekutana na watu tofauti sana kiukweli, nawashukuru, shukuru. Yaani nawashukuru sana. Kama nikisema niwataje, naweza kuwataja watu wachache. Naweza kuwataja, kuna mwalimu wangu anaitwa Saidi Chitalula, yupo Iringa. Huyo ndo alinitoa Iringa, akasema mdogo wangu, wewe unaweza. Hebu nenda Yanga pale pana trial, nenda kajaribu bahati yako. Na kweli nimefika Yanga, nimefanya trial, nimekutana tena na Mwalimu Saidi, Mwalimu Mbuna, Mwalimu Zaela, wote wakanipokea wakasema kijana, kweli unaweza, hebu njoo tufanye hapa kazi. Tufanya kazi, ukacheza mashindano yale ya under 20. Lakini hapo katikati ya sasa, kabla ya kufika kwenye mashindano ya under 20 pia kulikuwa na mtiti wa kuishi Dar es Salaam. Unavyojua unatakiwa upange, unatakiwa ufanyeje. Maisha yalikuwa yani hayajakaa vizuri, lakini nashukuru yani kwenye wanaambiwa kwenye nia pana njia. Nilikutana na watu tofauti. Mwalimu Zaela amenisaidia sana, namshukuru. Nilikutana na timu moja inaitwa Rajaa, iko Kariakoo pale. Kiukweli nawashukuru sana sana, yani sijui hata nikuelezeje, lakini kuna watu nikiwashukuru kiukweli sitoweza kuwamaliza yani.